Na mtazamaji, mashirika ya kijamii nchini yameibua wasiwasi kuhusu matumizi ya fedha na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Yakiongozwa na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Muhuri, mashirika hayo yamemkosoa vikali Rais William Ruto kwa kutoa ombi lake kwa bunge la kutenga jumla ya shilingi bilioni 5 za ziada katika bajeti ya ofisi ya rais. Na kama Grace Ahati anavyoripoti, mashirika hayo yamejitokeza baada ya ripoti kuwa rais alikuwa amemaliza shilingi bilioni 8 zilizotengewa ofisi yake katika muda wa miezi 5 pekee akiwa madarakani.
President of the Republic of Kenya. Tumpongeze.
Ikiwa ni takriban miezi 5 tu madarakani, serikali ya Kenya Kwanza imemulikwa na mashirika ya kiraia na ya kijamii nchini kwa matumizi mabaya ya fedha. Mashirika hayo yakiongozwa na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Muhuri yamemkosoa Rais William Ruto kwa kutoa ombi lake kwa bunge la kutenga shilingi bilioni 5 za ziada katika bajeti ya ofisi ya rais. Akihutubia wanahabari kuhusu hali ya uchumi wa nchi, mkurugenzi mtendaji wa Muhuri Omar Elnawi alisema kuwa kwa manufaa ya uwajibikaji wangependa kujua jinsi pesa hizi zilitumika.
It is terribly worrying that senior government officials are on a spending spree when the country's economy is shooting blanks, and the majority of Kenyans cannot afford a proper meal, leave alone 3 meals a day. Some cabinet secretaries seem to be holed up on a honeymoon 5 months after their appointment. They are shuttling from the corner of the world to another on the taxpayers' hard-earned money with little to show for it.
Aidha, alitilia shaka wazo la kuundwa kwa ofisi ya mke wa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, akibainisha kuwa itakuwa mzigo mkubwa kwa walipa ushuru nchini, kwani tayari wanakabiliana na hali ngumu ya maisha.
Why, we pray tell, would a government already overtaxing its struggling citizenry add another burden to the very overwhelmed people? It is a no-brainer that the office of Musalia Mudavadi's wife will make Kenyans dig deeper into their pockets to sustain her office's budgets, supporting staff, security, vehicles, and traveling, among other expenditures, a very unnecessary creation.
Mashirika hayo vile vile yamekosoa matamshi ya hivi majuzi ya waziri wa biashara Moses Kuria katika sakata ya kibiashara ya duka la China Square linalomilikiwa na mwekezaji wa Uchina. Kulingana na afisa wa masuala ya dharura katika shirika la Muhuri Francis Auma, kauli na vitendo vya Kuria huenda vikawatisha wawekezaji wa kimataifa nchini.
There's a lot of impunity. Mfano ni kuwa hata ma investors wanakuwa scared, wanaogopa Moses Kuria kutoa matamshi ya kufukuza ma investors. Sasa kama unaweza fukuza watu ambao wanaegeza, itakuwa namna gani? Viongozi wa kidini saizi masuala yao ni kuomba, waombea mvua, waombea sijui maneno gani, lakini hatuoni wakitoka na ile zeal na ile nguvu wakizungumzia masuala ya uchumi.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.